Umoja wa Ulaya nchini Kenya, Henriette Geiger, amesema wanawake katika vyama vya kisiasa nchini bado wanakabiliwa na vitisho, matusi na unyanyasaji, hali inayowafanya wengi kutoshiriki kwa siasa. Balozi huyo alisema haya wakati wa kongamano la wanawake katika siasa hapa Nairobi, ambapo utafiti unaonyesha kuwa mazingira ya siasa nchini inawanyanyasa wasichana kuanzia teuzi za vyama hadi kampeni za uchaguzi.
There was a lot of sexual intimidation, women talking about remarks being made live or online about their appearance, what they're dressed with or not dressed with. And then several women told me, it's very difficult to hold the space because the party leaders, they do all their meetings at night.
We interviewed around 122 of them, and we began to realize that the trainings actually don't really prepare them because the things they have to navigate are informal and invisible. But also the cost of women when they vie for political seats is quite high. So you get a lot of stigma from the society. People start calling you a prostitute. Relationships like your family relationships are strained.
What we are doing is to change women to fit our politics. But transformative change will not come from changing women to fit into politics. But we need to change our politics to fit our democracy.
Na kizaazaa kimeshuhudiwa.